Russian jet approached from the rear, dumping fuel. U.S. officials believe it meant to come up in front of the drone so it would fly into the fuel cloud, but pulled up too soon and clipped the drone's propeller, which is located in the rear. The drone's controllers could do nothing but let it glide into the sea.
Tuanzia Marekani, taifa hilo limemuita balozi wa Urusi mjini Washington kutoa maelezo baada ya ndege mbili za kijeshi za Urusi kusababisha droni ya Marekani kuanguka katika Bahari Nyeusi. Balozi huyo wa Urusi amesema kitendo cha Marekani kupeleka droni za kijasusi karibu na mpaka wa Urusi ni cha uchokozi na kutaka kikomeshwe mara moja. Maelezo ya kina kuhusu mkasa huu ni katika ripoti iliyoandaliwa na Daniel Gakuba.
Taarifa kuhusu tukio hilo la kuanguka kwa droni ya kijasusi ya Marekani zilianza kuripotiwa jana jioni kufuatia tangazo la kamandi ya jeshi la Marekani barani Ulaya. Katika tangazo hilo iliarifiwa kuwa ndege mbili za kijeshi za Urusi chapa Su-27 kwa njia zinazokiuka usalama na zisizo za kiufundi zilikatiza njia ya droni ya kiintelijensia ya Marekani chapa MQ-9 ambayo ilikuwa ikifanya operesheni zake katika eneo la kimataifa la Bahari Nyeusi. Kulingana na Marekani, ndege ya Urusi ilipiga rafadha ya droni hiyo kwa njia ambayo inakiuka kabisa sheria ya kimataifa. Mtaalamu wa masuala ya kijeshi Thomas Wiegold ameiambia DW kwamba ingawa visa vya kukaribiana kwa vyombo vya kijeshi vya angani baina ya Urusi na Marekani vimekuwepo kwa muda, hiki cha mara hii kimekwenda mbali zaidi.
Quite obviously, Russian pilots tried to coerce their US counterparts, tried to move them off course.
Bila shaka, marubani wa Urusi wamekuwa wakijaribu kuwabana wenzao wa Marekani na kuwalazimisha kubadilisha dira, na vimekuwepo pia visa kama hivyo vinavyohusisha vyombo vya kijasusi vya Uingereza katika anga ya Bahari Nyeusi.
We had similar incidents with British reconnaissance planes, British recce flights for a certain time.
Lakini hii ni mara ya kwanza mbinu hizo zimesababisha kugongana kwa vyombo hivyo angani, na hili linaashiria hatua nyingine katika vitendo hivi vinavyozidisha mivutano.
But this is the first time that this approach has led to a collision, to a mid-air collision, and that's a new quality and the escalatory quality of this incident.
Baadaye msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa Marekani Ned Price alithibitisha kuwa Marekani ilikuwa imemuita balozi wa Urusi mjini Washington Anatoli Antonov na kumtaka maelezo. Balozi huyo hata hivyo, kupitia mtandao wa Telegram amejibu kwa kuishutumu Marekani kuichokoza Urusi. Amesema, na hapa namnukuu, "Tunatarajia kwamba Marekani itajizuia kuendeleza uvumi katika vyombo vya habari na kusitisha operesheni zake katika anga ya karibu na mipaka ya Urusi, na tutachukulia vitendo vyote vinavyohusisha silaha za Marekani kama uadui wa wazi." Mwisho wa kumnukuu. Balozi huyo alikutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayehusika na Ulaya, Karen Donfried. Alisema Urusi inataka uhusiano wa kuheshimiana kati yake na Marekani na kwamba Urusi haitaki ugomvi baina yao. Katika maelezo yake juu ya kilichotokea jana, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema ilituma haraka ndege zake baada ya kugundua droni ya Marekani katika Bahari Nyeusi na kwamba vyombo hivyo viligongana pale droni hiyo ilipobadili mwelekeo ghafla. Wizara hiyo ilisema ndege zake hazikufyatua silaha yoyote wala kukipiga chombo hicho cha Marekani.